Mimi brother, mimi nikwambie kweli, mimi Nasibu, hakuna msanii ambaye anani inspire mimi kama Nasibu Diamond. Hakuna msanii ambaye anani inspire katika maisha yangu ya muziki, na nategemea leo na kesho nipite kama alipopita yeye, kwa sababu anachokifanya Diamond, jamani wa Tanzania, si kinaonekana. Yule mtu ana usubutu. Sasa hivi yuko Marekani, ninapokuambia kwa anataka kufanya balaa. Yule mtu ana usubutu. Kwa hiyo mimi kwa kweli, kwanza mimi nampenda. Mimi nampenda, namfuatilia, na kwanza ukiangalia ni mtoto wa Tandale mwenzangu. Unajua mimi ni mtoto wa Tandale. Kwanza ni mtoto wa Tandale mwenzangu. Alafu la pili, Nasibu tulishawahi kuwa pamoja pale kwa Bob Junior Mapipa hapo kipindi kile. Sharobaro Record, unajua sisi wasanii tunazunguka sana mastudio. Mpaka ukiona msanii kafanyikiwa sio mchezo jamani. Tunazunguka sana mastudio. Kwa hiyo kipindi kile Sharobaro Record nilikuwa na Nasibu, ni mtu mzuri, tunapiga story kipindi kile zamani, ni vitu vya nyuma sana. Miaka 10 nyuma, unajua alipokuwepo sasa hivi ukianza kumpa habari za Sharobaro anaweza akaona alama yake hivi, lakini tulikuwa wote na hata yeye mwenyewe anajua, anakumbuka. Mimi nampenda kwa kweli na anani-inspire. Bana mimi sijasoma. Wanasemaje? Inspire? Wanani-inspire. Inspire. Inspire.
Yaani wanakuinspire.
Bana, anani-inspire.
Wanakuinspire.
Anani bana.
Wauza magari mbona kama mna shida fulani? Wengi hamjasoma, shida nini?
Kiukweli bana, tusiwe, unajua sisi tuna elimu ya mtaani. Kama mimi nina jina kweli kwenye biashara kuuza magari, ukiingia Hela Motors hapo unanipata. Na naomba Watanzania watu support. Na unajua nataka niwaambie tu kweli. Mjini hapa kikubwa uwe na keshi. Ukiwa na keshi hao watu wenyewe watakufundisha Kiingereza. Wewe umenifundisha hapa. Jamani, sikanifundisha huyu.
Kwa hiyo Rama K, wewe ukisema kwenye muziki mtu ambaye anakuinspire,
Ni Diamond. Kwenye mziki ukiniambia kwa Tanzania ni Diamond. Mimi sina mwingine ambaye mimi anani-inspire.
ambaye anakuinspire.
Anani-inspire. Kidogo jamani mtanisamehe.
Kwenye issue ya magari na promotion za mitandaoni, Dotto Magari anakuinspire.
Dotto Magari bado. Bado. Najua mimi mwenyewe kwanza niwaambie tu kweli wa Tanzania. Mimi ni influencer, ni muongeaji mkubwa. Lakini hapa katikati hichi kitu cha kudhulumua nyumba kimenifanya nimepoa sana. Watu kilinitoa kwenye reli, nashindwa kufanya kazi zangu mjini, nashindwa yani kuwa juu, yani nakuwa mnyonge mnyonge. Lakini baada ya kutoa ile clip nimekutana na Watanzania, nimeitwa na watu mbalimbali, watu wamenishauri, wenye kunisaidia. Kuna mzee mmoja Muislamu amenipa milioni 2. Kuna mzee mmoja naye yuko mzee wa bandari aliniita kanipa milioni. Yaani nimepewa pesa na nimepata msaada wa kimawazo, wewe fanya kazi zako. Kwa hiyo nikaona sasa nirudi sasa kama mwanamuziki nifanye kazi za kama influencer.
Hapo kwenye influencer. Wewe Rama K unauza magari. The same Dotto Magari anauza magari.
Ndio.
Ni watu kama vile mnalala kwenye mizani sawa.
Ndio.
Dotto Magari ana msanii sasa hivi Dogo Lema. Una nafasi kama mimi nauza magari, Dotto Magari ana msanii.
Ndio.
Kwa nini na mimi nisimuombe Dotto Magari walau niwe msanii wake? Uwe msanii wa pili Dotto Magari. Mbona tundu hilo? Uwe pale pacha na Dogo Lema.
Sasa Dotto Magari hana hela kunimanage mimi. Dotto Magari hana hela kunimanage mimi.
Manage Dogo Lema hapo.
Sisi ma influencer ni watu wa kuongea tu. Unafikiri mimi nakwambia kweli, ma influencer ni watu wa kuongea tu. Kuwa na hela sio mchezo. Umeelewa bwana? Yule Dotto Magari ni kama mimi tu. Hata Watanzania leo wamfuatilie Dotto Magari, wanifuatilie mimi, watufuatilie kimaisha, tunafanana. Na inawezekana nimemzidi. Inawezekana nimemzidi Dotto Magari.
Wewe Dotto Magari wewe?
Inawezekana nimemzidi kipesa na kimaisha na kimali.
Ana msanii wewe.
Nakwambia mimi mwenyewe na msanii yule pale kaka pembeni.
Magari alikuwa anavaa bwana madini.
Madodi. Madodi nimemfundisha mimi.
Binzari.
Dotto Magari anaanza udalali kipindi hiko. Dotto Magari alikuwa anavaa silver. Mimi siongei uongo. Alikuwa anakuja kudalalia magari yangu. Dotto Magari anadalia magari yangu, mimi ndo navaa hizi. Hizi sisi ndo tumeminspire.
Onyesha kwa juu aone.
Hizi tumemwefsaya kuvaa Dotto Magari hizi. Sisi tumemwefsaya. Hizi
Inspire.
tumemuinspire.
Sawa.
Yaani Dotto Magari umemuinspire.
Si, yani Dotto Magari tumemuinspire kuvaa hizi binzari.
Kwa binzari.
Hizi pete alikuwa avai.
Yaani Dotto Magari akikuuliza bwana kuvaa binzari inspiration yako ni nani, atasema Rama K.
Anaweza, unajua watu wa media ni watu wa kona kona. Anaweza akaona dogo anataka beto. Unaona bwana?
Anataka bado.
Anataka bato. Unaona bwana? Sasa anaweza akawa kweli akasema kweli bwana Rama K kipindi hiko mimi naanza udalali alikuwa anavaa gold, akawa kweli. Akiwa kama ni msema kweli mpenzi wa Mungu ataliongea. Kama akiwa anakona basi unajua hapa tunachozungumza ni kiukweli. Hapa tunazungumza ukweli hapa jamani. Hapa hatuna kona kona. Mimi nataka nikwambie tena nakurudisha, nataka niwaambie Watanzania kwamba mimi ninachokizungumza hapa ni cha ukweli. Umeelewa? Watanzania mjue watu tunatokea mbali kwenye kutafuta hela. Mimi nimeanza kuuza magari miaka mingi. Kipindi hicho mimi nauza magari, Dotto alikuwa dalali wa kawaida. Anakuja, anadalia gari, anapata posho yake, anaondoka. Ndio sisi tulikuwa tunavaa hizi binzari hizi. Vaa mabinzari haya, unaona bwana. Lakini sasa hivi kisha kuwa star. Unajua Dotto ameshakuwa star. Umeona? Kwa sasa ukimwambia hiyo, unajua binadamu mimi nawashangaa. Wengine wananiambia wewe bwana una biashara zako, unajizalilisha, unalia. Unajua mimi wakati nafanya interview sikutegemea hata kama kuna nitakuja kulia. Unajua vitu vikiuma, vitu vinakuja automatic. Vile vitu vimekuja automatic. Mimi nilikuwa nahojiwa kawaida, nikajikuta nalia, kile kitu kinaniuma. Watu wana comment, wewe sasa hivi ulipofikia sio mtu wa kulialia. Jamani, nazalilika wapi? Hivi mnajua kuzalilika nyinyi? Wanazalilika wakina mama Kariakoo. Mtu anaenda anafanya pechu pechu, anazalilika na bado hatuwezi kusema sana amezalilika, yuko katika hali ya kutafuta. Mnajua nyinyi kuzalilika? Watanzania jamani, kuna baadhi ya Watanzania mwe waelewa. Wengine wanalaumu, oh, wewe umeshachukua milioni 20. Wewe unajua nimechukuaje milioni 20? Labda niliwekewa bunduki, chukua milioni 20.
Ilikuwaje hapo? Kwenye nilitaka niulize nilisikia hiyo milioni 20.
Yaani unajua Watanzania kuna muda jamani, tufike hatua tuwe na maneno mazuri ya kumshauri mtu. Mimi ni Mtanzania mwenzenu. Kwa hiyo kama mnahisi kama jambo kama hili, tuwe tunapeana ushauri mzuri. Ikiwa leo unaniambia mimi wewe umeshachukua milioni 20.
Ilikuwaje? Ilikuwaje hiyo milioni 20?
Hiyo milioni 20 kwa kweli nitaizungumzia interview ijayo. Naomba nisizungumze.
Lakini kweli ulichukua milioni 20
Nisiongope. Kweli nimechukua milioni 20.
na kwa bunduki.
Kuhusu kama nilichukua kwa bunduki au nilichukua kwa kukubali mimi mwenyewe, nitaizungumzia interview ijayo.
Ina maana umeiuza nyumba kwa milioni 20.
Si unajua kwanza watu wanashindwa kuelewa. Milioni 20 kanipa yule aliyenunua.
Kwa maana naye kaongezea hapo.
Baada ya kuona kwamba naweza nikaichukua nyumba na yeye kishanunua, akanitia nitaizungumzia.
Tumalizie moja ya lyrics zako ulisema kwamba nikidai haki yangu anatishia kuniua. Iweke wazi.
Nikidai haki yangu katika hiyo nyimbo. Unajua, nataka niwaambie, ukiwa unatunga nyimbo kuna maneno mengine yanakuwa ya ukweli katika historia, kuna maneno mengine yanakuwa vichombezo kama nyimbo. Si umenielewa ndugu waandishi? Kwa hiyo katika nyimbo yangu kuna ukweli wa 90%, 10% tu ndio inakuwa kama vichombezo. Kwa mfano, nimezungumzia mwisho huku, nimesema wamenipiga aftizi. Watoto wa mjini nikiwaambia wamenipiga aftizi wanaelewa. Yaani wakali wa mjini wanaelewa. Kwa hiyo vingine maneno ya kisanaa.
Maneno ya kisanaa.
Vitu vingine vinakuwa ni vichombezo vya nyimbo. Kwa hiyo na waomba wa Tanzania wanifuatilie.
Ni kweli wanakutishia kukuua unapodai haki yako.
Kwa kipindi hiko kulikuwa na uhasama mkubwa. Mimi, bibi yangu na mjomba wangu, ilifikia hatua mbaya kwa kweli.
Kwa kina vipi?
Paka
Nini Kinachoendelea sasa hivi?
Kwa sasa hivi kwa kweli bado naendelea kudai, bado naomba sana viongozi, nikutane na mheshimiwa waziri, nikutane na mama yangu mitano tena, mama mheshimiwa Rais, Mama Samia Suluhu, kipenzi cha Watanzania, mpenda maendeleo.
Ikitokea mwenye nyumba anataka urudishe milioni 20 yake alafu akukabidhi nyumba yako, uko tayari kwenye hilo?
Ndio. Niko tayari hata sasa hivi. Niko tayari. Yeye kama atasema nataka milioni 20 yake arudishe nyumba yangu, mimi niko tayari. Kiukweli niseme tu kweli, ile hela nimechukua, nimefungulia benki account. Kazi yangu kuiangalia tu. Nikiangalia nafikiria, nasema sasa hii milioni 20 inaenda wapi? Nyumba yangu mimi na thamani ya milioni 20 kweli? Nimeweka kwenye account. Niwaambie kweli wa Tanzania, hiyo milioni 20 niliopewa nimeweka kwenye account mpaka leo. Nimeiweka tu. Kuna kipindi nilifungia, wanasema fixed account ile. Nilifungia kama miezi 6, lakini imeshaisha. Sasa hivi iko free. Yeye akiniambia sijui basi nataka urudishe milioni 20 yangu nikupe nyumba yako, kwanza nitamshukuru, nitamuona mtu wa Mungu. Nitamuona mtu wa Mungu na ni mtu ambaye ameona huyu mtoto yatima analalamika sana. Ngoja ni msupport. Kwa hiyo hiyo hela ipo tu, wala hamna shida.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.